Kuna baadhi ya wachezaji katika klabu ya Yanga wamekuwa wakipewa muda wa kucheza lakini hawadeliver kile kitu ambacho kinatakiwa. Tumeangalia Skudu amekuwa akiimbwa sana, mbwembwe ni nyingi, lakini hatuoni akionyesha kitu. Mpaka sasa ana goli moja Yanga, na kwenye mchezo wa Mapinduzi wa mwisho aliumia.
Ndio anayokuambia usimchukue mtu kwa title, mchukue mtu aje afanye kazi. Yule nani Skudu bado hajaonyesha performance aliyotoka nayo kule. Na kwa yule ambaye nimemuona kwenye clip ni tofauti na huyu. Sasa unaweza ukauliza kama alikuja pacha wake au alikuja mwenyewe, unajiuliza unakosa majibu. Naye anataka kuwa mchezaji wa mechi moja. Mechi moja majeraha, sasa hivi Yanga haitaki wachezaji wa namna hiyo. Kwa namna moja au nyingine, engineer anatakiwa afanye maamuzi magumu. Skudu atupishe bado, yani yeye kwa kiwango cha Yanga kilipofikia sio kucheza Yanga. Umri wake miaka 30 na ngapi, 33, 34, aende tu akapumzike, tutafute watu wengine ambao wana changamoto ya mpira, ambao wana hamu na mafanikio. Unajua yule alishafanya vitu vingi kwenye mpira. Yule alishafanya vitu vingi kwenye mpira na alishafanya mafanikio mengi kwenye mpira. Kwa yule hana hamu. Ifikie sehemu hizi timu zisajili watu wenye hamu ya mafanikio, hamu ya kutaka mpira. Skudu kwa herufi kubwa anatakiwa iache Yanga. Ya ndo nakwambia, anatakiwa iache Yanga kwa sababu sio mchezaji wa kaliba kucheza Yanga. Mchezaji wa game moja sisi Yanga hatumtaki, tunataka mchezaji ambaye ana consistency nzuri kwenye mafanikio yake ya kucheza mpira. Usilete mchezaji anacheza leo, kesho kaumia. Leo kesho kaumia. Sasa timu inapomhitaji yeye hayupo. Maana yake nini sasa? Na kiwango chake kimeshuka kwa kiasi kikubwa. Ule mpira wa kina Kanu, Oliver Kahn, sijui kina Zidane ushapitwa na wakati. Sasa mpira unachezwa kwenye fomu, mtu apige huko, mtu sijui unapanda mpira hiyo mipira hiyo ya kizamani hiyo ishapita. Sasa piga hapa, piga hapa, piga hapa, tupate goli, maisha yaendelee. Na mpira sikufiche mtu, mpira ni magoli. Sasa kama wewe una uwezo wa wachezaji wa kuleta magoli maana yake nini? Yaani mchezaji amecheza mechi 10 na ngapi anapata goli moja, maana yake mchezaji hapati, mchezaji wa nje upati nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ina maana wewe jipu.
Kwa Skudu namna ambavyo unamwangalia, kuna wengi wakimwangalia wanamuona kamwili kake ni kadogodogo. Yule ni mtu mzima kabisa, umri wake umeenda. Labda ndio maana wengi wanaona ni mbwembwe tu nyingi, uwanjani hamna kitu, ni kwa sababu ya umri umeshakwenda.
So, yani yule sio nikwambie kwenye lugha ipi, lakini kuna wakati ni kweli kuna vitu unaweza kufanya sahihi, vitu vingine sio sahihi. Pale engineer aliboronga, yani ni sawa sana kwa Konkoni. Na nazungumza hivi, ifikie sehemu wa uheshimu mchezo wa mpira. Sasa hizi kuna watu wanataka mafanikio. Wana umri wa miaka 27, 23, 25, tafuta watu. Unatuletea Skudu mwenye miaka 33, umri ushakwenda yule. Umri ushafanya nini? Ushakwenda. Alafu yule kwenye mpira anataka nini? Yaani lazima uangalie unapoenda kusajili, unaangalia huyu kwenye mpira anataka nini? Sasa wewe unaenda kusajili mtu ana mafanikio kibao, atakupa nini wewe? Hata sasa akikosa kombe si anajua alishavaa medali kibao huko. Tafuta mtu ambaye hajui hata utamu wa ligi, hajawahi nyanyua kikombe. Tafuta mtu ambaye hajui hata medali, utamu wa medali. Weka pale mtu apambane, mwambie mimi nataka ulete medali, uvae medali, uonekane mchezaji bora, uone atakachokifanya. Kwa sababu hapa sasa hivi imefikia sehemu mpira umebadilika. Usituletee akina Skudu wameshamaliza mpira. Yaani yale ni majipu, hata Gift ni jipu, sio beki wa kusema unaweza ukamtumainia kwamba eti sio leo Jobu kaumia beki ache na Gift ache. Utapigwa mengi mpaka utabaki unashangaa kwa sababu yeye anakabia jicho. Kwa pale sikufichi. Zawadi Mauya anatakiwa aondoke, Gift anatakiwa kuondoka, Skudu anatakiwa kuondoka, Konkoni ndo ameshatuaga. Kwa hiyo inabidi sasa tufanye reason ya kuangalia wachezaji ambao wanatakiwa kuondoka. Bora hata tubaki na wakubwa wa ndani, tubani, hawa tunaweza kusajili hata 40 wakacheza pale. Hamna namna ya kutubana. Lakini sasa unatuletea wa nje ambao tunaamini hawa wanataka watu sasa haya yule Skudu. Kibabage anajifunza nini kwa Skudu? Sasa ndio tuongee, huyo ndio winga. Kibabage anajifunza nini? Kama mtu mwenyewe anakosa nafasi, Kibabage anacheza na ni player mdogo wa ndani miaka 22, 21, sio 19. Skudu anakaa nje. Huyo Kibabage atajifunza nini kwa Skudu? Wakati Skudu anatakiwa awepo ndani amfundishe Kibabage kwamba tuna control hivi, tunapiga hivi, tunafungaga hivi. Akisasa Kibabage ndo anamfundisha Skudu kwamba tunafungaga hivi. Sasa si matatizo hayo rafiki yangu. Kwa hiyo Skudu kwa namna moja au nyingine atupishe. Tunaenda kwenye mashindano makubwa. Engineer anatakiwa alielewe.
Yaani atuelewe kwa herufi kubwa, asidanganyike, atuelewe. Sio chenga moja tu tunadanganyika kumwacha mchezaji ambaye ana quality nzuri ya kucheza mpira ndio tunamtaka.
Hilo nadhani litakuwa limefika, lakini katika usajili ambao umeufanya Yanga katika dirisha dogo ni Shekan, bwana mdogo kutoka visiwani Zanzibar. Licha ya Yanga kutoka kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini bwana mdogo inaonekana ni hatari sana akikaa kwenye nafasi yake.
Sasa ndio hiyo, ndio maana tunasema mchezaji aiprove kwenye nafasi yake. Yule bwana mdogo, sasa yule ni mchezaji wa ndani. Yule anatakiwa kupewa muda. Si umeelewa vizuri? Umri wake mdogo na ni mchezaji wa ndani, na yule tunachokifanya ni kwamba tunaanza kulitengeneza taifa la wachezaji. Sasa yule hatuwezi tukampigia kelele kwamba yule ni mchezaji wa ndani. Kwanza kinachomlinda ni mchezaji wa ndani. Pili, Yanga inatakiwa imtengeneze awe hatari, awe katili. Si umeelewa vizuri? Unaona wakina Jobu wale ni makatili, wakina Mwamnyeto, umeelewa vizuri, wakina Shwaboy, wakina Baka ni makatili, yani wametengenezwa. Kwa hiyo ile ni lulu ya ndani. Kwa hiyo pale tumegundua pana kipaji, tunatakiwa tukitengeneze. Yule ndo tunatakiwa tumpe muda. Sio unasajili mtu kutoka nje tena umpe muda, she hiyo haipo. Yule ndo tunataka tumpe muda, tumtengeneze kisha awe tumaini la taifa. Kwa sababu ana kipaji, yani tunachokiangalia ni kipaji. Sasa tukitengeneze kile kipaji ili kideliver kitu ambacho tunachokitaka sisi. Kwa hiyo yule sisi hatuwezi kumpigia kelele. Ni hatari, ni mchezaji mzuri, anatakiwa atengenezwe kwenye mifumo ya mpira.
Hapo pia watakuwa wamekuelewa. Mwingine ni Augustine Okrah, dakika 15 tu zilimtosha, kapigika pale majeraha, mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea, yuko nje. Huu usajili kwa Yanga pia dirisha hili dogo, umekuwaje namna hii?
Ni mchezaji mzuri, mimi yule siwezi kumzungumzia sana kwa sababu maumivu ya kichwa shehe ni maumivu mengine, na ndio maana kwenye sheria za mpira sasa hivi walivyoziweka, ukimwona mchezaji ameanguka ameshika kichwa, mpira unatakiwa usimame. Kwa sababu ndio ufahamu wa mtu uko pale, ndio uhai wa mtu uko pale. Sasa hatuwezi kujua aligongana akagongeka kiasi gani, aliumia kiasi gani, kwa sababu ni maumivu ya kichwa. Mimi siwezi kumlaumu kwa sababu tayari mtu akishakuwa kwenye maumivu ya kichwa shehe, hata wewe ukimwaga kichwa unajua namna gani inavyokuwa. Kwa hiyo tunampa muda wa kutulia, tutampa muda wa ndio maana nilikwambia mara ya kwanza, hata akicheza ovyo siwezi kulalamika kwa sababu hajapata muda mkubwa na timu. Hajapata muda wa kukaa na wenzie na kubadilishana mazingira kwamba bwana tunakwendaga hivi, tunacheza hivyo, ukikaa hapa tutapiga hapa, pasi itaenda hapa, utaiokota hapa, utafanya hivi. Hiyo hajapata hiyo nafasi. Kwa akija kwenye ligi sasa, akienda kwenye Champions League, kadri mechi zinavyopatikana, mimi na siwezi kumhukumu kwa game moja wala game mbili wala tatu. Mimi ni yule tampa muda wa kucheza mara kwa sababu anajua kwa namna moja jinsi anavyocheza atapata nafasi mara kwa mara. Kwa mara kwa mara ndio anavyozidi kuungana na wenzie. Ni ngumu sana ulikotoka huko ufike kapu na wenzako, kapu yetu haipogwi hiyo. Kwa lazima apewe muda kukaa na wenzie, acheze vizuri, basi atatupa kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa yote ambayo tumezungumza. Natumaini Watanzania wanakusikia na wanakutazama pia wanakuelewa.
Mimi nashukuru sana, lakini bado nasisitiza viongozi wa Yanga waiheshimu Yanga na uheshimu mchezo wa mpira. Kwa sababu gani? Wasituletee utoto. Rotation hauwezi ukafanya eti wachezaji 10 au 9 wote ni hapana. Unachukua mmoja, unachukua wawili, unawaweka pale. Akibelieve kesho unachukua wewe, unawaweka pale. Wanapata. Wewe sasa wewe eti unafanya rotation kikosi B chote. Anapata uzoefu kutoka kwa nani? Yule atamjua Pacome anacheza vipi? Atapokea vipi pasi ya Pacome? Atapokea vipi pasi ya Yao Yao? Kwa ndio wakae na wale ili wajifunze. Kwa hiyo unaingiza wawili, unaacha, unaingiza wawili, unaacha. Waheshimu Yanga, wasiizoee Yanga. Tutakuja kubadilika, yule anayeimbwa fundi wa mpira ataonekana takataka ya mpira.
Basi hilo limefika.
Haina shida mzee.